Na pasipo kupoteza wakati, siku ya leo nataka tuzungumzie kwa habari ya Roho Mtakatifu na karama zake, sababu Mkristo yote anatakiwa kumuelewa vizuri Roho Mtakatifu ni nani, utendaji kazi wake ukoje, karama zake zikoje, ili uweze kufanya kazi ya Mungu. Uweze ukafanya kazi ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, maandiko yanatuambia kwa habari ya Yesu siku alipokuwa anaondoka hapa duniani baada ya kuwa amekamilisha kazi yake. Na kabla ya kuondoka, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, kati ya kitu ambacho aliwaidia wanafunzi wake, aliwaambia kwamba mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Na akasema hiyo nguvu itakuwa inafanya kazi gani? Akasema kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria na mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo nguvu inakuja baada ya kupokea Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anapokuja anakuja kwa ajili ya kutufanya kuwa mashahidi wa Yesu, ili tuweze kumwakilisha Yesu, ili tuweze kuwafanya mataifa waweze kuwa wanafunzi wa Yesu zaidi. Kwa hiyo huwezi ukafanya kazi ya kumfanya mtu mwingine awe mwanafunzi wa Yesu pasipokuwa umepokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakusaidia kuitenda kazi ya Mungu vizuri. Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakufanya uwe mfano halisi wa Mungu hapa duniani. Kwa unapopokea nguvu inakusaidia kuwa shahidi wa Yesu. Na ndani ya Roho Mtakatifu vipo vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kuvijua sisi kama Wakristo ili tuweze kuwa bora zaidi hapa duniani mpaka Yesu atakapokuja. Na unaona wanafunzi wa Yesu hawakuweza kufanya kazi yoyote, hawakuanza jambo lolote lile, hawakuanza kuhubiri, hawakuanza kuponya wagonjwa, hakuna kitu walichokifanya mpaka pale Roho Mtakatifu alipowashukia juu yao. Na tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ya kwamba ilipotimia siku ya Pentekoste wote walikuwepo sehemu moja, alafu ghafla Roho Mtakatifu akashuka juu yao na akawasaidia kuanza kutimiza ile kusudi ambalo Yesu aliwapa. Kwa hiyo wasingeweza kuendeleza kazi ya Yesu ambayo aliwaachia hapa duniani pasipo kupokea Roho Mtakatifu. Na tunaona hiyo hiyo siku baada ya wao kuwa wamepokea Roho Mtakatifu, Petro anasimama na kuanza kumshuhudia Yesu, anakuwa shahidi mwaminifu wa Yesu, anaanza kutangaza habari za Yesu Kristo kuanzia mateso yake, kuanzia nyaraka za mitume na manabii ambao walipita walivyotabiri kwa habari ya Yesu na mpaka kufa na kufufuka kwa Yesu. Na tunaona hiyo hiyo siku watu wanaume 5,000 wanaokoka kwa mtu mmoja, kwa injili ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Petro. Na ukiendelea sura ya 3 tunaona mitume wanaanza kutenda miujiza. Sura ya 4, sura ya 5, kanisa linaanza kukua, kanisa linaanza kuongezeka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo nataka tuzungumzie kwa ufupi kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu, na ukumbuke ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, hivi ni vipawa ambavyo anaviachia, ni kama zawadi ambayo anakupa, hautumii nguvu au haumpi kitu chochote kile ili aweze kukupa hizi karama. Lakini sisi kama Wakristo tuna kazi ya kuzielewa ili tuweze kutembea nazo vizuri. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 tutasoma mistari michache alafu niweze kukuelezea kwa undani zaidi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Na kama unajua kitabu cha Korinto ni kitabu ambacho Paulo aliandika, lakini kimebeba siri nyingi sana ambazo kama kanisa tunapasa kufahamu. Na ziko siri nyingi ambazo ameziandika katika kitabu cha Korinto wa kwanza, Korinto wa pili na waraka wa tatu wa Korinto ambao ulipotea. Lakini zote hizi Paulo hakueleza kwa undani sana, sababu Korinto lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa limebezi sana, lilikuwa limejikita sana katika mambo ya mwilini, hawakuwa wamejikita sana katika mambo ya rohoni. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5, Paulo anawaambia nimesema nanyi kama watu wa tabia za mwilini, si watu wa tabia za rohoni. Kwa sababu ilikuwa ni kanisa ambao mambo mengi yalikuwa yanaendelea, kuna uzinzi uliokuwa unaendelea, uasherati, ibada za sanamu ambazo zilikuwa zinaendelea. Lakini hapa sura ya 12 anawaambia kwamba sitaki mkose kufahamu kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Alafu anasema mwajua ya kuwa, mstari wa 2, mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Hapo ni kama nilivyokwisha kuambia kwamba kanisa la Korinto ni kanisa changa, walikuwa ni watu wengi katika ule mji, lakini walikuwa hawapo ndani kiroho zaidi. Lakini tukienda mstari wa 4 anasema lakini pana tofauti ya karama, bali Roho ni yule yule. Sasa anaanza kutuambia kwamba zipo karama nyingi na mtu mmoja na mwingine anaweza kapewa karama tofauti tofauti, lakini kwa Roho mmoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mmoja, lakini kuna tofauti ya karama. Mtu mmoja anaweza kapewa karama hii na mwingine akapewa karama hii, lakini Roho ni yule yule. Na ukiendelea mstari wa 6, mstari wa 5 anasema tena pana tofauti ya huduma na Bwana ni yeye yule. Kwa Kwa kuna huduma tano za Roho Mtakatifu: huduma ya nabii, mtume, mwinjilisti, mchungaji pamoja na mwalimu. Hizo ni huduma za Roho Mtakatifu ambazo Roho Mtakatifu anaiweka kama kazi ya mtu. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mchungaji kwa sababu Roho Mtakatifu amekutia mafuta ya kichungaji. Unaweza kuwa ni mtume, unaweza kuwa nabii, unaweza kuwa ni mwinjilisti au unaweza kuwa ni mwalimu. Hizo ni huduma, ni kama kazi ya profession ambayo mtu anaisomea. Sasa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu yanaweza kawa juu yako na ukapewa huduma fulani ya Roho Mtakatifu. Lakini hizi karama mtu yeyote anaweza kutembea katika hizo. Unaweza kuwa ni mchungaji lakini bado ukatembea katika karama nyingine ya Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa ni mwinjilisti lakini bado ukatembea katika karama nyingine labda ya neno la maarifa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Au unaweza usiwe na huduma ndani ya Roho Mtakatifu, usiwe mwalimu, usiwe mwinjilisti, usiwe mtume, nabii au mchungaji, lakini bado ukaweza kutembea katika karama fulani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo zipo karama tofauti tofauti na huduma tofauti tofauti, lakini anayezitenda kazi ni Roho yule yule. Ndio maana ukiendelea kusoma mstari wa 6 asema tena pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Mungu ndiye ambaye anaruhusu hizi kazi zote zitendeke katika watu wote. Na ukienda mstari wa 7 anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Sasa nataka uelewe hapa kwamba hizi karama za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaziachilia ndani ya mtu kwa ajili ya kusaidiana sisi wenyewe. Anasema for our own profit, kwa ajili ya faida yetu. Kwa wewe ambaye unaweza kuzipata hizi karama za Roho Mtakatifu inakuwa ni kwa ajili ya faida yako, lakini kama wewe una minister, una hudumu kwa mwingine, inakuwa ni kwa ajili ya faida yake, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa ukianzia mstari wa 8, ukienda mstari wa 8 anaanza kuzieleza sasa hizi karama zikoje, na anasema maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima. Kwa anaanza kuzitaja kwamba karama ya kwanza ni neno la hekima, inaitwa the word of wisdom, neno la hekima. Anasema na mwingine neno la maarifa ambayo inaitwa the word of knowledge. Kwa kuna neno la hekima, neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Alafu mstari wa 9 anasema mwingine imani katika Roho yeye yule. Kwa kuna karama ya imani. Tumeona hapo nyuma neno la hekima, neno la maarifa. Tunakuja karama ya tatu ambayo ni imani katika Roho yule yule. Anasema na mwingine karama za kuponya. Anasema za kuponya, sababu sio moja, ziko nyingi. Na nadhani kwa sababu mimi ni daktari pia naweza nikaendelea kuelezea kwa undani hapa. Katika Roho yule yule karama za kuponya, sio karama ya kuponya. Nitakueleza kwa nini imeandikwa hivyo. Anasema na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Alafu anasema mstari wa 11 anasema lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyu mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye, mwili mmoja wenye viungo vingi. Okay? Tumeishia mstari wa 11. Kwa hiyo tumeona ziko, ukizihesabu vizuri hapo unazikuta ziko karama 9 za Roho Mtakatifu. Na kwa ajili ya kuzielewa nataka tuzigawe katika makundi matatu ambayo tutayaelezea, na makundi haya matatu kila kundi moja litakuwa na karama tatu. Kwa hiyo tumeona ziko karama 9 za Roho Mtakatifu ambazo tunazigawa katika makundi matatu. Ukianzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 10 na 11 anazitaja karama 9. Tumeona kuna neno la hekima ambao kwa Kiingereza ni the word of wisdom. Tumeona neno la maarifa ambao kwa Kiingereza ni the word of knowledge. Alafu tumeona kuna karama ya imani, tumeona kuna matendo ya miujiza, kuna kupambanua roho, kuna uponyaji, karama za kuponya na zingine ambazo tumeziona, kunena kwa lugha na kutafasiri lugha pamoja na unabii. Kwa hiyo ili tuweze kuzielewa sasa, naomba tuzigawe katika makundi matatu. Na kundi la kwanza ambao nataka nizungumzie ni karama za kuongea, inaitwa tongues gift, karama za kuongea, ambapo hapo manake mtu lazima aziongee, lazima uziongee, ambapo hapo kuna kunena kwa lugha kama karama mojawapo ya Roho Mtakatifu. Na nikumbusha kwamba si kila mtu ambaye ananena kwa lugha ni kwa Roho Mtakatifu, lakini sio kwamba Roho Mtakatifu akija juu yako anakupa kunena kwa lugha tu, sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu. Kwa kitu cha kwanza au ishara ya kwanza ya mtu yoyote kuwa amejazwa Roho Mtakatifu ni kuwa shahidi wa Yesu, to have the passion for Christ, kuwa na msukumo wa kumweleza Yesu ni nani kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio ishara ya kwanza ya mtu yoyote ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Sasa wengine wanadhania kwamba mtu ambaye ananena kwa lugha ndiye peke yake ambaye ana Roho Mtakatifu, lakini sio hivyo. Na maandiko yanasema kwamba huwezi ukasema Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa hiyo tukianza na kundi la kwanza ambao tumesema ni karama za kuongea, ukisoma hapo vizuri, ukipata nafasi ya kuzichambua, kuna karama ya unabii, kuna karama ya kunena kwa lugha na kuna karama ya kutafasiri lugha. Kwa Kwa hiyo ziko karama tatu ambazo Roho Mtakatifu akija juu yako, kwa hili kundi la kwanza ambalo ni karama za kuongea, unaweza ukazipata na unaweza ukatembea nazo. Kwa hiyo tumeona kuna unabii, kuna kunena kwa lugha na kutafasiri lugha, ambao unabii kwa Kiingereza tunaita prophecy, kunena kwa lugha tunaita tongues gifts, alafu pamoja na interpretations of tongues, tafasiri za lugha au kuelezea lugha ambazo zimenenwa. Alafu kundi la pili ni karama ambazo zinakuja kwa mafunuo, tunaita revelation gifts, karama za mafunuo, ambapo hapo pia zimegawanyika katika makundi matatu. Na kundi la kwanza ndiye ambao ameanza kuelezea katika mstari wa 8 ambao ni neno la hekima, neno la maarifa pamoja na utambuzi wa roho. Kwa kuna karama tatu ambazo zipo katika karama za mafunuo, kundi la karama za mafunuo: the word of knowledge, the word of wisdom and discerning of the spirits. Alafu kundi la mwisho ambazo tutalielezea pia ni karama za kutumia nguvu, zinaitwa power gifts, ambapo hapa kuna karama za uponyaji, karama za uponyaji kama ambavyo Biblia inasema karama za uponyaji ziko nyingi, karama za uponyaji. Alafu kuna faith ambao ni karama ya imani pamoja na working of miracles ambao kwa Kiswahili tunasema utendaji wa miujiza. Sasa tuanze na kuelezea kundi la kwanza kama ambavyo nimekuambia kwa dakika chache, tuone Mungu atatufikisha wapi jioni ya leo. Kundi la kwanza ambalo nimesema ni karama ambazo mtu anazitamka, tongues au spoken tongue, spoken gifts, karama za kuongea, ambapo hapa tumesema kuna unabii, kuna kunena kwa lugha na tafsiri ya lugha. Sasa ukienda sura ya 14, tukianza na karama hiyo ya unabii, sura ya 14 ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza anazungumzia hizi karama za kutamka, ambapo hapa tumeona kuna unabii, kunena kwa lugha pamoja na tafsiri ya lugha. Ukianzia mstari wa kwanza anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Hizi ni karama ambazo you can desire. Biblia ya Kiingereza anasema and desire spiritual gifts. Follow after charity and desire spiritual gifts. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Mtu ambaye atazitaka sana karama za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atamsaidia kuzipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia tutake sana karama za rohoni, alafu anasema yeye anenaye kwa lugha, mstari wa pili, hasemi na watu. Kwa anaanza kuzungumzia karama ya kunena kwa lugha, kwamba yeye ambaye ananena kwa lugha hasemi na wanadamu, anasema na Mungu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini ananena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hapa anazungumza karama ya kunena kwa lugha, kwamba mtu yoyote ambaye anapata karama ya kunena kwa lugha katika Roho Mtakatifu haongei na watu, bali anaongea na Mungu, maana ananena mambo ya siri yanayotoka katika moyo wake. Alafu anasema lakini yeye autubuye, ambaye kuhutubu huko ndio karama ya unabii, the gift of prophecy. Yeye autubuye asema na watu maneno ya kuwajenga, moja, kuwafariji, mbili, na kuwatia moyo, tatu. Kwa hiyo anasema kazi kuu ya the gift of prophecy, karama ya unabii, kwamba unabii unakuja kwa ajili ya kuwajenga watu, kuwafariji na kuwatia moyo au kuwainua, kuwapandisha watu ambao wako chini, wanajihisi ni wanyonge. Kwa unabii ambapo unatumia neno la Mungu, unaisema neno la Mungu katika ujasiri, katika uweza na katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio karama ya unabii kwa ajili ya kuongea mambo ya sasa na mambo yajayo. Karama ya unabii inakuja kwa ajili ya kuwajenga watu ambao wanahisi kwamba hawana faida, wanajiona ni wanyonge, wanajiona wako chini, kuwajenga, kuwainua pamoja na kuwatia moyo. Biblia ya Kiingereza inasema for he that prophesies speaks unto men for edification, edification to edify, kuwaimarisha zaidi watu ambao they are weak, they are edified by the gift of prophecy, ambao walikuwa ni wanyonge wanajengwa tena kwa karama ya unabii. Exhortation, kuwainua, kuwapandisha wanyonge ambao wako chini, mtu ambaye ni mnyonge katika hali yake ya rohoni, mtu ambaye ni mnyonge katika hali yake ya mwilini, mtu mwenye karama ya unabii anamtia moyo, anamuinua. Mtu anaweza kuwa ni mtu wa mtaani, ni mvuta bangi, ni mvuta sigara, hana tumaini lolote ile katika maisha. Anakuja mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, kwa karama ya unabii anaanza kumwambia kwamba Yesu Kristo anakupenda, liko tumaini katika maisha yako, Yesu Kristo bado anakujali, bado anakukumbuka. Hapo unakuwa unamuinua kutoka katika hali yake ambayo alikuwa anajiona hafai. Unakutana na binti ameharibika, unakutana na mgonjwa huko hana tumaini lolote lile. Karama ya unabii inapokuwa juu yako, unashangaa ghafla unaanza kuongea maneno ya kumtia moyo. Hiyo ni karama ya unabii. Lakini tumeona mstari wa nyuma kwamba karama ya kunena kwa lugha, mtu ambaye ananena kwa lugha haongei na watu, anaongea na Mungu mambo yaliyo katika moyo wake, mambo ya sirini. Kwa Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakusaidia kunena kwa lugha Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 atuambia kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yetu sasa anatuombea kwa Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo tumeona kwamba kazi ya kunena kwa lugha ni kwa ajili ya wewe kuwasiliana na Mungu, lakini karama ya unabii ni wewe kuongea na watu. Lakini sasa inapokuja kwamba Mungu anatamani kuongea na watu moja kwa moja kwa kutumia lugha ambayo mtu mwingine anainena, hapo ndipo inahitajika karama ya mtu ambaye ana uwezo wa kutafasiri lugha. Kwa hiyo mtu anaweza kupewa karama ya kutafasiri lugha kwa ajili interpretation of tongues. Na unajua lugha ni mfumo wa mawasiliano kati ya watu au jamii mbili tofauti. Kwa inawezekana unaongea lugha nyingine ya sehemu nyingine kabisa ambao watu wa karibu hawaielewi. Kwa mtu akinena kwa lugha kwa ajili ya kuwajenga watu, hakuna watu ambao wataelewa, lakini kama hataka kuongea na Mungu mambo yaliyo katika moyo wake anaongea na Mungu. Akiamua sasa kutumia kinywa cha huyo mtu kufikisha ujumbe, anahitajika mtu ambaye ataweza kutafasiri lugha. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na mtu kwa kinywa cha mtu mwingine kwa lugha nyingine kabisa, akiwepo mtu ambaye ana uwezo wa kutafasiri ile sauti ambayo inatoka, watu wanapata ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Au tumeona kundi la kwanza, kunena kwa lugha pia kuna kusaidia kuongeza imani yako. Ukisoma kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20 anasema, basi ndugu zangu, mkijijenga katika imani yenu iliyo takatifu na kuu mno, na kusali sana katika Roho Mtakatifu, mkisali kwa kunena kwa lugha. Mtu ambaye ananena kwa lugha anakuwa na imani zaidi, anajijenga, anajiimarisha katika utu wake wa ndani. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza ambalo tumeliona katika karama za Roho Mtakatifu ambazo Paulo amezielezea katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Kundi la pili ambalo nataka nielezee ni revelational gifts, karama za mafunuo. Hizi karama za mafunuo ni kwamba huwezi ukazipata, hauwezi ukatembea nazo mpaka Roho wa Mungu akufunulie. Hii ni tofauti na karama zingine. Mtu anaweza akaamua aanze kuomba kwa kunena kwa lugha. Mwinjilisti anaweza akaamua kwamba aende akawatie moyo watu, akawaimarishe katika roho zao, akawatie moyo, akawainue. Ni vitu ambavyo mtu anaamua. Lakini unapokuja kwenye revelation gifts, karama za mafunuo, hauwezi ukazipata tu kwamba kwa kuamua kwamba saizi uanze kuongea neno la hekima, neno la maarifa au utambuzi wa roho. Hapana, unahitaji Roho Mtakatifu akufunulie. Kwa hiyo ziko tatu hapo kwenye karama za mafunuo, karama za ufunuo, ambao ya kwanza ni ile ambayo inaelezewa katika mstari wa 8 wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Anataja vitu viwili hapo, karama mbili kuu. Anasema kuna neno la hekima, neno la maarifa. Neno la hekima kwa Kiingereza tunaita the word of wisdom, neno la maarifa the word of knowledge, na nyingine anakuja kutaja mistari ya chini hapo, discerning of the spirit, kutambua roho. Hizi ni revelational gifts. Sasa tuanze kuelezea moja baada ya nyingine. Tukianza na neno la hekima, the word of wisdom. Hii ni karama ambayo inakuwa ndani ya mtu kwa ajili ya kumsaidia kuwa na majibu sahihi kwa ajili ya wakati sahihi. Kwa unakuwa na majibu ya kila hali katika wakati husika. Ziko challenge nyingi ambazo zinatukumba sisi wanadamu. Yako mambo mengi ambayo yanatoka katika dilema, tunakuwa hatuwezi kufanya uamuzi, tunajifikiria kwamba tunafanyeje. Sasa hapa ndo maana unakuja kuona kwamba hizi karama za Roho Mtakatifu zina faida sana, kama ambavyo Paulo anasema kwamba kila mmoja hupewa karama ufunuo wa Roho au hizi karama za Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufaidiana. Tunapewa kwa ajili ya kusaidiana sisi kwa sisi. Kwanza zinakusaidia wewe mwenyewe, alafu pili zinawasaidia watu wengine ambao wanakuzunguka. Kwa unapokuja kwenye the word of wisdom, neno la hekima, ni kwamba unakuwa na majibu sahihi katika kila hali. Unayo majibu katika jambo lolote ile likitokea, katika wakati wowote, unajua nini cha kufanya. Kuna watu ambao hawajui vitu vya kufanya katika wakati fulani. Mtu upo katika wakati fulani, lakini haujui kitu cha kufanya. Hali fulani inatokea, lakini haujui kitu cha kufanya. Unafika wakati wa kufanya maamuzi, haufanyi maamuzi yaliyo sahihi. Tumeona viongozi wengi wakifanya maamuzi ambayo sio sahihi. Tumeona vijana wengi wakiamua maisha ambayo sio sahihi, wakipangilia vitu ambavyo sio sahihi. Kitu gani ambacho wanakosa? Wanakosa neno la hekima, the word of wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukisoma kwa mfano kitabu cha Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 inaelezea jinsi ambavyo Yesu aliweza kutumia karama ya neno la hekima. Unaona wale makuhani wamemletea Yesu mwanamke ambaye alifumaniwa katika uzinzi. Walipompelekea pale, wakasema kwamba Musa aliamuru katika Torati ya kwamba tukimkuta mwanamke amefumaniwa basi atapigwa mawe mpaka kufa. Wakamuuliza, sasa wewe mwalimu, wewe unasemaje juu ya hili? Yesu akaandika chini kwamba ambaye hajawahi kufanya dhambi awe mtu wa kwanza kumrushia jiwe mwanamke huyu. Hapo ni nini? Palikuwa kuna dilema. They were in dilemma katika wakati ambao unahitaji kufanya maamuzi sahihi katika wakati ule sahihi.
Alafu wanamuuliza Yesu kwa kumjaribu kwamba wewe unasemaje sasa katika hali kama hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tunaona Yesu kwa hekima ambayo ilikuwa ndani yake akasema ambaye hajawahi kufanya dhambi awe mtu wa kwanza kumpiga jiwe. Ilikuwa ni hekima ya hali ya juu, na unaona kwamba mtu mmoja baada ya mwingine, kuanzia viongozi wao, wazee wa kanisa, makuhani ambao walikuwepo pale, kuanzia mkubwa mpaka mdogo, wote wakaanza kuondoka, sababu wote waligundua kwamba wote wametenda dhambi. Lakini hii ni karama ambayo alitembea nayo sana mtumishi wa Mungu Mfalme Suleimani baada ya Daudi baba yake kuwa ameondoka. Tunaona kitu ambacho alimuomba Mungu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza pale sura ya 3, kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka unapofika sura ya 5, maandiko yanatuambia kwamba Suleiman aliomba hekima kwa Mungu, an understanding heart, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya uelewa aliomba Suleiman kwa Mungu, na Mungu akasema kwa sababu umeomba hekima nitakupatia na vitu vyote. Na unaona ukifika sura ya 5 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Sulemani analetewa wamama wawili ambao usiku wote mmoja alimlalia mtoto wake, walijifungua kwa wakati mmoja, alafu usiku yule mmoja akamlalia mtoto wake na kwa bahati mbaya akawa amefariki. Baadaye akabadilisha, akachukua mtoto yule ambaye sio wake, akamwekea mwenzake, na akachukua mtoto ambaye ni mzima akajiwekea yeye. Asubuhi wakashangaa, mbona huyu mtoto wangu amefariki? Alipomwangalia vizuri usoni akagundua kwamba sio mtoto wake ambaye amefariki. Kwa hiyo wakaenda kwa mfalme ili wapate majibu ya wakati ambao walikuwa nao, wa tatizo ambao walikuwa nao. Na tunaona walipofika kwa mfalme, mfalme akasema leteni upanga. Leteni upanga. Wakachukua upanga, akasema sasa nataka nimkate mtoto ambaye ni mzima katikati, alafu tuwagawie vipande. Alafu ghafla yule mama ambaye alikuwa ni mtoto wake akasema usifanye hivyo, mwachie tu huyu mwingine amchukue. Ile ilikuwa ni hekima ya hali ya juu. Ile ilikuwa ni hekima ya hali ya juu sana. Na tunaona kwamba wakapata suluhisho kwamba huyu ambaye mama ambaye amemlilia huyu mtoto basi ndiye mtoto wake, aje amchukue, na ule ugomvi ukawa umeisha. Sasa mtumishi wa Mungu Mfalme Suleiman alichukua upanga, akasema nataka nimkate huyu mtoto katikati. Inatusaidia kujua kwamba upanga kibiblia, upanga sawasawa na neno la Mungu, ni neno la Mungu, ni Biblia yako ambayo unayo, neno la Mungu lenye uzima ndani yake ndio upanga wa Roho. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 pale mstari wa 17 anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo upanga kibiblia ni neno la Mungu. Inatuambia kwamba when you have the word of God, unapokuwa na neno la Mungu linakusaidia kutembea vizuri katika karama ya neno la hekima. Sababu neno la Mungu limebeba majibu ya matatizo. Neno la Mungu limebeba majibu ya hali zote ambazo mwanadamu atakutana nazo katika maisha. Neno la Mungu limebeba majibu. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu limebeba majibu ya changamoto zote za mwanadamu. Unasumbuliwa na changamoto gani? Majibu yapo katika neno la Mungu. Kwa hiyo ukitaka kutembea katika majibu ya maisha yako, majibu ya watu wengine, kama karama ya neno la hekima, ili uweze kuwa na majibu sahihi katika kila wakati sahihi, lazima uwe na neno la Mungu la kutosha. Ndio maana maandiko yanatuambia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, anasema kwa sababu toka utotoni umelijua neno la Mungu liwezalo kukuhekimisha hata kupata haki na uzima wa milele. Kwa hiyo ukitaka kuwa na hekima, ukitaka kupata hekima ya kimungu, Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba tangu utoto umelijua neno la Mungu liwezalo kukuhekimisha. Ukitaka kuwa na hekima lazima uwe na neno la Mungu la kutosha. Ndio maana katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 anasema let the word of God abide in you richly. Neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi katika hekima yote na maarifa yote. Neno la Mungu ndilo ambalo lina majibu. Neno la Mungu ni taa na mwongozo wa maisha yetu. Neno la Mungu ni nuru ya njia yetu. Neno la Mungu linamuelezea Mungu mwenyewe. Neno la Mungu linaelezea maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Neno la Mungu linamuelezea Yesu Kristo ambaye alikaa kwetu. Tukauona utukufu wa mwana pekee wa Mungu ambaye amejaa neema na kweli. Kwa hiyo utakiwa na neno la Mungu la kutosha ili uweze kutembea katika karama ya neno la hekima. Lakini karama nyingine katika hilo kundi ambalo Revelation Gift, kundi la pili la karama za mafunuo, ni karama ya neno la maarifa. Kwa Kiingereza tunasema the word of knowledge, neno la maarifa. Sasa neno la maarifa hii ni karama ambayo Roho Mtakatifu anaiweka ndani yako kwa ajili ya kukusaidia kujua mambo yaliyopita na mambo ya sasa au mambo ambayo yanaendelea. Kwa the word of knowledge yenyewe inahusika na past events and present events. Lakini the word of the spirit of prophecy au karama ya unabii inahusika na mambo ya sasa na mambo yajayo. Hapo unielewe vizuri mtumishi wa Mungu. Kwa unabii unahusika na sasa na baadaye, Lakini the word of knowledge inahusika na mambo yaliyopita na mambo ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuelezee vizuri. Kwa mfano kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, sura ya kwanza nikuonesha hapa, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 45. Ha? Okay? Mstari wa 45 anasema Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Angalia Nathanaeli alivyomjibu, anasema Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone mwenyewe. Alafu mstari wa 47 sasa, basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, akasema, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Alafu mstari wa 48 anasema Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Sababu alishangaa anafika kwa Yesu ambaye hajawahi kukutana naye kwa hali ya kawaida physical, alafu Yesu anaanza kunena habari zake. Kumbuka niko naelezea karama ya the word of knowledge, neno la maarifa, na nimekuambia kwamba inahusika na mambo ya nyuma na mambo ya sasa. Hapo utaelewa vizuri. Anasema Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita. Ona sasa, Yesu anaanza kumwambia kwamba wewe uliitwa na Filipo, lakini kabla Filipo hajakuita, anazungumzia kuhusu past time, mambo yaliyopita sasa. Sasa kabla Filipo hajakuita, ulipokuwepo chini ya mtini nilikuona. Ulipokuwepo chini ya mti, ulikuwa umekaa chini ya mtini, mti wenye tini, the fig tree unaitwa kwa Kiingereza. Nilikuona ulikuwa umekaa pale, na Filipo akaja akakuita, akaanza kuambia kwamba njoo umuone yeye ambaye amenenwa habari zake katika manabii na Torati. Kwa hiyo sasa hapa angalia, hii ni karama ya the word of knowledge ambayo inahusika na past event and present event, mambo yaliyopita na mambo ya sasa. Anaambia kabla Filipo hajakuita ulikuwa umekaa chini ya mti, nilikuona. Kwa hiyo mtu mwenye hii karama ya the word of knowledge, mtu anaweza kaja kwake labda ana changamoto fulani, anasumbuliwa na shida fulani, lakini kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu ukaanza kugundua vitu ambavyo vilipelekea changamoto. Tunaona pamoja eh? Sababu neno la hekima, the word of wisdom, inakusaidia kujua what to do now, nini cha kufanya sasa. Tatizo limeshatokea, sasa tunafanyeje? Tunasolvuje? Kumbuka hapa ni Roho Mtakatifu yule yule ambaye anatenda kazi ndani yako, inakusaidia to have solutions, the best solutions for the best time, the word of wisdom. Lakini ukiwa unatembea na karama ya neno la maarifa, the word of knowledge, inakusaidia the cause of the problem, chanzo cha tatizo. Tatizo hili lilianziaje? Tunafanyeje sasa? Nini ambacho kimepelekea huyu mtu kupata hii shida? Huyu dada anasumbuliwa na hii shida, nini cha kufanya? Ilikuwaje mpaka akapata hii shida? Tunafanyeje? Alianzia wapi? Anasumbuliwa na nguvu ya giza. Kwa neno la maarifa ambalo kama karama mojawapo ya Roho Mtakatifu inatenda kazi ndani yako, unaweza ukajua aha, kwamba alifanya hivi, kumbe chanzo kilikuwa ni hiki, hicho kilichopelekea apate hii shida ni jambo fulani. Hii ni karama ya the word of knowledge, inakusaidia kujua mambo ambayo yalipelekea matatizo, inakusaidia kujua sasa kwa wakati kama huu nini ambacho kinatakiwa kiendelee. Tupo katika ujenzi wa kanisa, tupo katika kuhubiri, nini ambacho tunatakiwa kufanya? Unaweza kutana na dilema katika maisha, unaweza kutana na hali ngumu katika maisha, hujui nini ambacho kimepelekea hii hali iwe. Unajua Wakristo wengi tunakutana na changamoto na hatujui changamoto imetokea wapi. Tunakutana na shida, tunakutana na udhaifu, tunakutana na hali ngumu, hatujui kwamba nini ambacho kimepelekea hii hali, hatujui nini cha kufanya katika huu wakati, hatuna majibu sahihi katika nyakati. Wakristo tumekuwa ni watu ambao hatuna majibu, lakini leo nimekuja kuambia kwamba Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kutembea katika hizi karama na ukawa mtu wa kufaidika kwa karama hizi ambazo ziko ndani yako na kuwasaidia wengine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna karama nyingine ya tatu katika hili kundi ambayo tumeizungumzia, karama ya tatu ambayo ni utambuzi wa roho, kupambanua roho, kwa Kiingereza tunasema discerning of the spirits. Sasa hii karama ya tatu katika hili kundi ni karama ambayo yenyewe inakusaidia kujua roho ambayo inatenda kazi nyuma ya watu, nyuma ya vitu na nyuma ya mazingira. Kwa twende pamoja hapa, kwa sababu mtu yeyote ambaye anafanya kitu chochote is by the influence of the spirit. Kuna roho ambayo inakuwa iko nyuma yake kwa ajili ya kumsukuma mtu. Mimi niko hapa naongea neno la Mungu, neno la uzima, the word of life, the word of life, because there is a spirit of God in me, kwa sababu roho ya Mungu iko ndani yangu inanisukuma kufanya hiki kitu ambacho ninakifanya. Ukutana na mwinjilisti mtaani anahubiri neno la Mungu, kwa sababu iko roho nyuma yake ambayo inatenda kazi. Na kabla sijasahau, nimeongea hiki kitu, Roho Mtakatifu amenikumbusha mstari mwingine katika kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 8.
Anasema kwamba imo roho ndani ya mtu na pumzi ya Mwenyezi wapa watu akili. Anasema for there is a spirit in man and the inspiration of the Almighty gives men understanding, gives men wisdom. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakusaidia kupata akili njema. Vijana tunatakiwa kuwa na akili njema ya maisha, akili njema ya mafanikio, akili njema ya kihuduma, akili njema katika mambo yote. Is by the Spirit of God. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye ambaye anakusaidia kuwa na akili njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukirudi hapa kwenye discerning of the spirit, karama ya kupambanua roho, nikwambia kwamba kila kitu ambacho watu wanakifanya saa hizi, tuko katika dunia ambao manabii wa uongo ni wengi, mitume wa uongo ni wengi, walimu wa uongo ni wengi. Utawatambuaje hao wote? Unahitaji kutambua roho ambayo inatenda kazi nyuma yake. Kuna miujiza mingi sana ambayo inaendelea. Unasikia kuna muujiza umetokea, muujiza umetokea. Ipo miujiza ambayo Mungu anaifanya kweli, hatuwezi kukataa. Miujiza ya Mungu iko mingi tu, Mungu anaendelea kufanya kazi. Mungu hajafa, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, ambaye tenda kazi katika vitabu vya Agano la Kale, nyakati za manabii kabla ya Yesu na baada ya Yesu, ndiye yule yule ambaye anatenda kazi mpaka sasa. Lakini ipo ambayo inatengenezwa, fake miracles, miujiza ya uongo inaandaliwa, watu wanaitengeneza, wanaisharpen, alafu Wakristo wanatokea kuiamini. Ni mkakati wa mpinga Kristo kwamba atakuja atawadanganya watu wengi sana, yamkini hata walio wateule watadanganywa kwa mambo miujiza ambayo inatokea. Ili uweze kutambua roho ambayo inatenda kazi nyuma ya miujiza, unatakiwa kuwa na karama ya utambuzi wa roho. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 ukianzia mstari wa 16 pale inatuambia kwamba Paulo na Sila walikuwa katika ule mji, wameenda wakati wao wa kusali kama kawaida. Walipofika katika lile eneo la kusali, wakakutana na binti moja ambaye alikuwa na roho ya uaguzi. Kwa Kiingereza tunasema the spirit of divinity. Ha? Alikuwa na uwezo wa kutambua, yani ukifika pale una changamoto, yule binti ana uwezo wa kukuambia kwamba una shida hii, una shida hii, unatakiwa ufanye hivi. Ukitaka kujua vitu ambavyo vinatokea mbele yako, she could prophesy to you. Alikuwa na uwezo wa kutabiri kwamba njia ambayo unaenda si njia sahihi, kuna ajali ambayo itatokea, kuna changamoto ambayo itatokea, kwa hiyo unabadilisha njia. Alikuwa na uwezo wa kujua vitu katika familia yako, lakini the spirit behind, roho ambayo ilikuwa inatenda kazi nyuma yake hakuwa Roho Mtakatifu, ilikuwa ni roho chafu. Ndio maana Paulo na Sila walipofika pale wakamwona yule binti, wakasema kwamba ni binti mwenye pepo wa uaguzi, evil spirit, roho chafu ilikuwa inatenda kazi ndani yake, pepo wa uaguzi. Alafu wakamwekea mkono, wakamkemea pepo, pepo toka katika jina la Yesu. Yule pepo akatoka. Maandiko yanatuambia hivi, ukianzia mstari wa 19 wanasema bwana wake walipoona tumaini la faida yao limewapotea, kwa sababu walikuwa wanamtumia yule kama chanzo cha fedha, chanzo cha kipato, kwamba ana prophesy to you, anaongea mambo yanayokuhusu, habari zako, mambo yatakayotokea, lakini unaweka fedha, unaweka fedha pale, labda ni 5,000, labda ni 10,000, labda ni 20,000 kwa nyakati zile, unaweka fedha. Alafu yeye alikuwa anatumiwa na bwana zake. Kuna watu ambao walikuwa wanamtumia, kuna watu ambao wanatenda miujiza, lakini kuna bwana zao juu yao. Kuna manabii ambao wanatenda miujiza, wanatengeneza miujiza ya uongo, lakini kumbe kuna bwana zao. Bwana zao wanaweza kuwa ni watu ambao wamepewa mamlaka na kuzimu, wanaweza kuwa ni nguvu za giza ambao zinawatawala, wanaweza kuwa ni wafalme katika ulimwengu wa roho wa giza, wanaweza kuwa ni watu wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho wa giza, anaweza kuwa ni Lucifer mwenyewe, shetani mwenyewe anawatumia kwa ajili ya kujipatia faida katika ufalme wake. Hao ndio wanaitwa bwana zao. Maandiko yanatuambia kwamba walipoona tumaini la faida yao limepotea, saa ile ile wakakamata Paulo na Sila, wakawapiga mapigo mengi, wakawavua nguo zao, wakawatembeza katika ule mji wakiwa uchi. Alafu maandiko yanatuambia walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Lakini ukifika mstari wa 25 maandiko yanatuambia kwamba hapo, kumbuka naelezea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, usije ukasahau. Anasema usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Alafu ghafla, mstari wa 26, pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Mlinzi yule alipoona hivyo akataka kujua, na stori zingine zinaendelea pale. Lakini wale Paulo na Sila walitambua kwamba the spirit behind this lady, roho ambayo inatenda kazi nyuma ya huyu dada sio roho wa Mungu, is an evil spirit, ni roho chafu ambayo inatenda kazi. Walitambua, they discerned the spirit, waliweza kutambua roho. Mkristo ambao unaishi katika nyakati hizi, unaweza kuwa unafanya kazi katika ofisi, lakini watu ambao wako pale, roho ambao zinatenda kazi juu ya maisha yao ni roho chafu. Wanatakiwa kutambua. Shetani huwa anajifanya malaika wa nuru, na yeye anaweza kukuletea promotion, you get a promotion, suddenly promotion.
Washangaa you are promoted, unapewa nafasi ya kuendelea mbele katika jambo fulani, kumbe shetani anakuandalia mtego wa kukutega. Unashangaa unapata mtu anakuletea fedha, kumbe fedha zingine zina ukoma. Unamjua mtumishi wa Mungu, mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Gehazi, alikuwa ni mtumishi wa Elia, mtumishi wa Elisha, sorry. Alipopokea ile fedha kutoka yule Naamani alikuwa na ukoma, ghafla ukoma ukahamia kwake. Elisha akamwambia kwamba umepokea ukoma kutoka kwa Naamani, huo ukoma kwa sababu umepokea kwa tamaa, huo ukoma utahamia kwako. Washangaa mtu anakuja anakupromote, anakupatia fedha, anakuambia kuna opportunity, kuna nafasi ya kazi, kuna jambo fulani, lakini kumbe roho ambayo imeinfluence, imemsukuma kufanya hicho kitu ni roho chafu. Utatokaje hapo katika huo mtego? Is only by the gift of discerning of the spirit, kwa karama ya utambuzi wa roho ambao Roho Mtakatifu anaiachilia ndani yako. Hapo ndipo ambapo unaweza kujua kwamba hii sio zawadi ya kupokea, hii sio opportunity ya kwangu mimi kuipokea, hii nafasi ya kazi sio halali mimi kuipokea. Unaweza kuambiwa, unashangaa kijana, una moto wa Mungu, unaingia katika mitego ya adui, adui anakuandalia mtego, ukiingia tuko ghafla moto wa Mungu unazima ndani yako, nguvu ya maombi inazima ndani yako, nguvu ya kusoma neno la Mungu inazima ndani yako, vile vitu ambavyo Mungu alikuwa ameviweka ndani yako, amedeposit, amewekeza kama hazina ndani ya moyo wako, ghafla yale matamanio ya kimungu yanaanza kupotea. Watu wengi wameingia katika mtego wa adui, watu wengi wameingia katika vishawishi vya giza, sababu wameshindwa kutambua roho ambayo inatenda kazi nyuma ya vitu, nyuma ya watu, nyuma ya mazingira. Unaweza ukapita katika mazingira fulani, ghafla Roho Mtakatifu anakusukuma utoke katika hayo mazingira. Mazingira sio halali, mazingira sio sahihi kwako. Si kila mahali Roho Mungu atakusukuma kwenda, sababu roho ambazo zinatenda kazi nyuma yake ni roho chafu, ni roho za giza ambazo zinatenda kazi katika hilo eneo. Kwa ghafla unafika katika eneo, Roho Mtakatifu anakusukuma kutoka, toka katika eneo. Maandiko yanatuambia toka katikati yao, ujitenge nao, usiguse vitu vilivyo vichafu, na Mungu atakukaribia wewe. Kwa usiingie katika mtego wa adui kwa kushindwa kutambua roho ambazo zinatenda kazi katika maeneo, roho ambazo zinatenda kazi nyuma ya watu. Kuna watu ambao ni marafiki zenu, vijana wa chuo, mtu anasema nataka kuwa rafiki yangu, umeingia tu mwaka wa kwanza pale, I want to be friend, I want to have friendship with you, nataka kuwa na urafiki na wewe. Ukikaa ukitulia, Roho Mtakatifu anakusukuma akwambia, roho ambayo inatenda kazi nyuma ya huyo binti, roho ambayo inatenda kazi nyuma ya huyo kijana ni roho chafu. Usijiingize katika urafiki naye, utapotea, utaanguka, utaharibikiwa. Ataondoa destiny yako, ataiba hatima yako, ataiba karama yako, ataiba kipawa chako. Is only by the Spirit of God. Roho Mtakatifu peke yake ndiye ambaye anaweza kukusaidia kujua. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza kukusaidia kujua roho ambayo iko nyuma yake, ukaweza kumkimbia. Mimi nakwambia kwa kabisa kwamba ukitamani, ukiamua, inawezekana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tumalizie kundi la mwisho ambalo ni karama ambazo zinahusisha nguvu, zinaitwa power gifts, karama ambazo zinahusisha nguvu. Haleluya. Na hapa kama ambavyo tumesoma katika kitabu hichi cha Korinto wa kwanza sura ya 12, ziko karama tatu ambapo kuna the working of miracles, utendaji wa miujiza, kuna the gifts of healing ambao ni karama za uponyaji, na ya tatu ni karama ya imani. Katika hayo makundi, karama iliyo kubwa hapo katika hilo kundi ni karama ya imani. Katika kundi la revelation gifts, karama za mafunuo, aliye mkubwa kuliko wote ni discerning of the spirit, kupambanua roho au kutambua roho. Na katika karama za kuongea iliyo kubwa kuliko zote ni karama ya unabii, the gift of prophecy. Kwa hiyo sasa tuzungumzie ili kundi la tatu, alafu tuwe tumemaliza. Nimesema karama za kutumia nguvu ziko tatu, ambapo kuna karama ya imani sawa sawa na Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inatuambia tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. We walk by faith not by sight. Tunaenda kwa imani wala si kwa kuona. Nitakuja nitaelezea tena. Kuna karama ya utendaji wa miujiza na karama ya tatu, karama ya kuponya. Sasa tuanze na hii karama ya imani ambayo ni karama kubwa katika hilo kundi. Imani, what is faith? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hii ni sawasawa na Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Na anatuambia tena, kwa imani tunafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vyote vinavyoonekana, vitu vilivyo dhahiri havikufanywa kwa vitu ambavyo havionekani. Hapana, vyote vilitengenezwa kwa neno la Mungu. Na anatuambia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, sababu imani sisi tuna Mungu wetu, hatujamuona Mungu kwa macho, lakini tunamwamini, ni karama ya imani. Mungu tunapomwomba pia hatumuoni kwa macho, lakini tunamwomba, ni karama ya imani. Ndio maana anatuambia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeye amwendaye Mungu lazima aamini kwanza yupo, na ya kwamba huwapa thawabu wote wamtafuta. Hiyo ni Waebrania sura ya 11, ukienda pale mstari wa 6. Without faith it is impossible to please God. Hauwezi ukampendeza Mungu. Maisha ambayo tunaishi hapa duniani yanahitaji karama ya imani iwe ndani yako. Kwa imani unaweza ukaamuru matatizo yatoke. Yesu anaambia kwamba ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, una uwezo wa kuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini. Unapokuwa unamwomba Mungu ambaye unamwabudu katika Kristo Yesu, bado unatakiwa uwe na imani. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24 anasema yoyote myaombayo katika sala, aminini ya kwamba mmeyapokea. Amini ya kwamba umeyapokea na atakuwa yako. Faith, you must have faith. Unatakiwa uamini ya kwamba umepokea. Kwa karama ya imani ni karama ambayo inadondosha vitu kutoka kwa Mungu kuja kwako, inakufanya upokee. Is a direct channel of communication between you and God. Sehemu nyingine huwa anapenda kueleza kwamba ni kama daraja ambalo lipo kati ya mtu na Mungu. Kwa katikati ya mtu na Mungu kuna daraja ambalo linaitwa imani. Watu wote ambao waliweza kumpendeza Mungu, mashujaa wote katika Biblia sawasawa na Ibrania sura ya 11, wote walishuhudiwa kwamba wamempendeza Mungu, lakini kwa imani. Kwa imani. Ukianzia toka enzi za kina Enoko. Enoko alihamishwa asije akaonja mauti, kwa maana kabla ya kuhamishwa alishuhudiwa kwamba amempendeza Mungu, aliweza kumwamini Mungu. Na ukisoma Mwanzo sura ya 5 mstari wa 24 asema Enoko akaenda pamoja na Mungu, kwa maana Mungu alimtoa. Enoko akaondoka katika dunia kwa miaka 300, aliweza kumwamini Mungu na akatembea na Mungu. Aliishi miaka 360, alishuhudiwa kwamba ametembea na Mungu vizuri kwa muda wa miaka 300. Ukija kwa kina Ibrahim, Mungu alipomtokea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 anamwambia toka katikati ya ndugu zako, toka katikati ya jamaa zako, toka katikati ya baba zako, uende hata nchi ambayo nitakuonesha. Alimwamini Mungu. Asingeweza kutoka katikati ya nchi ambayo amezaliwa, asingeweza kutoka katikati ya baba yake na ndugu zake. Amemsikia tu Mungu anasema naye mara ya kwanza, alafu aweze kumtii kwa imani. Aliweza kumwamini Mungu. Na hata Mungu alipomwambia kwamba majira kama haya mwakani nitakutokea na Sara mke wako atakuwa na kicheko, atakuwa amemkumbatia mtoto, bado alimwamini Mungu. Imani ndio ambayo iliwafanya wampendeze Mungu. Imani ndio ambayo iliruhusu matukio makubwa, matendo makubwa yaweze kutokea katika maisha yao. Ukija katika kipindi cha kina Samson, kipindi cha kina Daniel, kipindi cha wafalme wote waliompendeza Mungu, they believed God by faith, walimwamini Mungu kwa imani. Ukija katika mitume wote wote, maandiko yanatuambia tusingeweza kumaliza kuongea kwa habari za kina Rahabu. Rahabu yule kahaba naye, mstari wa 31 kitabu cha Ibrania sura ya 11, bado ni imani ambayo ilikuwa ndani yake. Walipotokea wapelelezi ghafla wakamwambia kwamba Yeriko utabomolewa ndani ya mji mfupi, alimwamini Mungu, aliwaamini wale wapelelezi. Na sisi katika kizazi chetu we need to believe God. Tunatakiwa kumwamini Mungu, tunatakiwa kuwa na karama ya imani. Tuko katika nyakati ambazo watu kumwamini Mungu ni vigumu, sababu watu wengi wanaamini katika magari, watu wanaamini katika fedha walizo nazo, watu wanaamini katika elimu walizo nazo, watu wanaamini katika utajiri walio nao. Lakini sisi watu wa Mungu hatuamini katika hivyo vitu vyote. Sisi hatutegemei vitu ambavyo vinaonekana kwa jinsi ya macho. Tunategemea Mungu wetu aliye hai. Sisi tutaamini katika jina la Bwana. Haleluya. Kwa karama ya imani ndio ambayo inatufanya tumwamini Mungu, ndio ambayo inatupa kipaumbele kumweka Mungu mbele katika maisha ya sasa na maisha yajayo. Watu wengi wanaamini vitu walivyo navyo, wanaamini fedha zinazoonekana. Kuna vijana ambao wanaamini katika wazazi wao, kuna wananchi ambao wanaamini katika viongozi wao, lakini sisi tunamwamini Mungu. Hii ni karama ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Karama ya imani inatupa kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama nyingine katika hii revelation gifts, karama za mafunuo, ni karama ya utendaji wa miujiza. Karama ya utendaji wa miujiza. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, hii inaruhusu a miracle to happen. Muujiza utokee kwa mtu mwenye hiyo karama kwenda kwa mtu mwingine ambaye hana hiyo karama. Lakini imani inamfanya mtu mwenyewe kupokea moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Utendaji kazi wa miujiza wenyewe, mtu anapokea kutoka kwa Mungu, alafu alichokipokea anampa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 inasema walipoenda muda sehemu ya kusali mida ya saa 9 jioni, mahali pa kusali katika ile hekalu, walipita katika mlango mmoja wa hekalu ambao unaitwa mlango mzuri. Na ukumbuke kwamba ilikuwepo milango 12 ya hekalu. Kuna mlango wa punda, mlango wa samaki, kuna mlango ulikuwa unaitwa mlango wa zamani na milango mingine, na mlango mmojawapo ulikuwa unaitwa mlango mzuri, beautiful gate. Walipofika pale wakamkuta kijana mmoja ambaye alikuwa ni kilema toka kuzaliwa. Toka kuzaliwa alikuwa anakaa pale katika ule mlango mzuri, na ni kwa sababu ule ni mlango walikuwa wanapita watu matajiri, watu wenye fedha zao, watu wa kawaida walikuwa wapiti katika ule mlango mzuri wa hekalu. Walikuwa wanapita watu ambao wana title, watu wenye vyeo na pesa. Walipopita Petro, Yohana na Yakobo wakamkazia macho, wakamwambia tutazame sisi. Ukifika mstari wa 5 anasema tutazame sisi, Tutazame sisi, tuangalie sisi, sababu sisi tunacho. Alafu akamwambia fedha na dhahabu sisi hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Alafu ukiendelea kusoma pale kuanzia mstari wa 6 Matendo ya Mitume sura ya 3, akamwambia kwa jina la Yesu simama uende. Alipokuwa bado anashangaa shangaa, wakamshika mkono wakamuinua. Alafu asema ghafla nyayo zake zikaanza kupata nguvu, vifungo vya miguu yake vikaanza kupata nguvu, akasimama, akaanza kurukaruka, akaanza kukimbia akimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni karama ya utendaji kazi wa miujiza. Miujiza inatendeka kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 pale, baada ya kuwa ameonywa kwamba asihubiri tena kwa jina la Yesu, unaona katika maombi waliokuwa wanaomba, ukifika mstari wa 29 Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 wa 30 na 31, anasema e Bwana, uangalie matisho yao, unyooshe mkono wako kutenda ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo. Oh, hakuna ishara ambayo iko sahihi, hakuna muujiza ambao uko sahihi ambao hautendeki kwa jina la Yesu. Ukiona mtu anatenda miujiza kwa jina la mtu mwingine au kwa kutumia vitu vingine tofauti na jina la Yesu, hivyo vitu sio sahihi. Miujiza, ishara na maajabu vinafanyika kwa jina la Yesu peke yake. Anasema ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mwaminifu Yesu Kristo. Kwa karama ya utendaji wa miujiza, mtu anayo hiyo karama, anaenda anaiachilia kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usoma pia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9. Unaona Yesu anamwombea yule kaka mwenye zaidi ya miaka 40 toka kuzaliwa hakuwa na macho, alikuwa hawezi kuona. Alafu akatema mate chini, akampaka matope pale. Alipompaka akamwambia nenda kanawe. Alipoenda kunawa katika ile bwawa la Siloam, ghafla akaanza kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni utendaji kazi wa miujiza, ni karama za miujiza. Tumalizie karama ya mwisho, naona muda unatutupa mkono hapa, ambao karama ya mwisho katika hilo kundi the power gifts ni karama za kuponya. Katika Biblia ya Kiswahili inasema karama za kuponya, na katika Biblia ya Kiingereza inaitwa the gifts of healing. Gifts, not gift, gifts of healing, karama za kuponya. Sababu ziko nyingi. Mimi ni daktari, nimesomea udaktari miaka 5 kwa neema ya Mungu. Tunajua kwamba magonjwa yanasababishwa na vyanzo vingi sana. Magonjwa, hakuna ugonjwa ambao yapo magonjwa ambayo yanasababishwa na chanzo kimoja, lakini magonjwa mengi yanasababishwa na vyanzo vingi. Kwa hiyo kwa mfano I can classify, naweza nikayaainisha makundi mbalimbali. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na virus, kwa mfano labda HIV ambayo tunaijua watu wengi sana, na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na virus, labda kina cytomegalovirus, na magonjwa mengine mengi yanasababishwa na virusi. Hata corona, kipindi cha corona kile ulikuwa unasikia kirusi cha corona, influenza, kati ya virusi vingi, vingi ambavyo vinasababisha mafua haya, mtu anakuwa na mafua ya mara kwa mara, ni kirusi ambacho kinaitwa influenza na virusi vingine vingi siwezi kuelezea sababu tupo katika eneo la Mungu. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria, homa ya uti wa mgongo na ubongo, meningitis, magonjwa ya kukohoa mara kwa mara au ni pneumonia, magonjwa ya mapafu, magonjwa mengine yanasababishwa na bakteria. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na parasites, yanasababishwa na protozoa, labda kwa mfano malaria yanasababishwa na protozoa. Yako magonjwa ambayo yanasababishwa na mfumo wako wa mwili kushindwa kufanya kazi vizuri, au mwili, seli za mwili kuanza kupambana zenyewe kwa zenyewe. Hizi tunaita autoimmune disorder. Mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa ngozi, ngozi kuwasha mara kwa mara, ugonjwa wa figo. Kuna magonjwa ya figo ambayo yanasababishwa na autoimmune disorder, pale ambapo kinga za mwili zinaanza kupambana zenyewe kwa zenyewe. Yapo magonjwa ambayo yanasababishwa na tabia za kurithi au magonjwa ya kurithi. Kwa mfano selimundu, kwa Kiingereza tunasema sickle cell disease, kwa Kiswahili tunasema selimundu. Hayo ni magonjwa ya kurithi. Baba akiwa na trait au akiwa na changamoto katika seli yake na mama akiwa na changamoto, wanakuja kupata mtoto mwenye sickle cell. Yako magonjwa mengine mengi tu ambayo yanasababishwa kwa kurithi. Kuna magonjwa kama Down syndrome na magonjwa mengine hayo ni ya kurithi. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na vyakula ambavyo unakula. Unakula vyakula vingi, unakunywa pombe, pombe ya mara kwa mara itakuja kusababishia magonjwa ya figo, itakuja kusababishia magonjwa ya ini, ini lako itapata shida, utapata magonjwa ya moyo, cardiomegaly, moyo utashangaa unatanuka kwa sababu ya shida ya vyakula ambavyo unakula. Sigara, ukiwa unavuta sigara tu inaweza kusababisha magonjwa ya kifua, unapata magonjwa ya kukohoa, unapata kansa ya mapafu, kansa ya lea ambayo inazunguka mapafu, mesothelioma tunaita. Kwa viko vyanzo vingi vya magonjwa, lakini mtu mwenye karama hii ya kuponya, kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na emotions, unakuwa ni mtu wa mawazo mara kwa mara, ghafla unashangaa unapata ugonjwa. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na umri, kadri unavyokuwa Kuna magonjwa ambayo yanakuja kutokana na umri. Kwa mfano kansa ya tezi dume inaitwa prostate cancer, inawapata wababa kuanzia miaka 60 na kuendelea. Magonjwa ya moyo mengi yasababishwa na age, kadri tunavyokuwa. Magonjwa ya kisukari kadri tunavyokuwa, pamoja na kwamba mtu anaweza kupata kwa sababu ya kurithi. Magonjwa ya wanawake wengi, kansa ya mfumo wa uzazi, fibroid, unashangaa mtu ana uvimbe katika mji wake wa uzazi. Kadri mtu anavyokuwa, mtu anaweza kupata magonjwa, lakini katika hayo yote nguvu za giza zinahusika katika kusababisha hayo yote. Mtu anaweza kupata magonjwa, lakini nyuma yake kuna nguvu za giza ambazo zinahusika. Lakini hii karama ya uponyaji ni kwamba you release the supernatural healing, unaachilia uponyaji wa kiungu, uponyaji ambao hautumii madawa kama sisi tumezoea kwamba mtu mwenye homa akapewe paracetamol, mtu mwenye pneumonia akapewe sijui azithromycin, mtu mwenye hii na hii akapewe hii, akawekewe maji, akaongezewe damu au akafanyiwe bone marrow transplantation. Kwa mfano mtu mwenye sickle cell disease, mgonjwa mwenye selimundu, mpaka akaondolewe uloto ambao upo katika mifupa. Hayo ni matibabu ya kibinadamu. Mtu ambaye ana tumbo limejaa ghafla, limejaa maji, lazima tumpe labda furosemide. Ana uvimbe kwenye miguu, labda tumpe losartan. Hayo ni matibabu ya kibinadamu. Lakini karama hii ya uponyaji, karama za kuponya magonjwa, karama za uponyaji kwa Roho Mtakatifu zikiwa ndani yako, you release the supernatural healing, unaachilia uponyaji wa kiungu, unamwekea mkono. Ndio maana Yesu anasema hivi, karama hizi zitaambatana, ishara hizi zitaambatana na hao waaminio kwa jina langu, mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, mtaachilia uponyaji. You release the supernatural healing. Wagonjwa ambao wanakuja kanisani tunawekea mkono na Bwana Yesu anawaponya. Una shida gani ambayo inakusumbua? Anasema kwa kuwa hakuna neno linaloshindikana kwa Mungu. Hiyo ni Luka 1:37. Kwa Mungu hakuna neno linaloshindikana. Hata ugonjwa ulio nao, nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinatenda kazi juu ya watumishi wake, anaweza kuwekea mkono. Unakutana mwinjilisti pale mtaani unapokuwepo, hapo Mbezi unapokuwa unahubiri, hapo Kigamboni, sehemu yoyote ile ambayo unakuwepo, watu wa mikoani, watu wa nchi za nje, unakutana mtumishi wa Mungu ambaye amejaa mafuta ya Roho Mtakatifu, anakuwekea mkono na unapata uponyaji. Yeremia sura ya 32 mstari wa 17 na 27 anasema yeye Bwana Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi, ni neno gani la kumshinda? Alafu anasema hakuna neno linaloshindikana na Mungu, for with God nothing shall be impossible. Haijalishi wewe ambaye unanisikiliza, labda unaumwa, una changamoto yote ile ambayo inakusumbua, bado Bwana Yesu anaweza kukuponya. Bado Bwana Yesu anaweza kukuponya. Mimi nimekaa hospitalini kwa miaka 5, nimekuwa nikiombea wagonjwa na Bwana Yesu amekuwa akiwaponya kwa ajili ya utukufu wake. Nimekutana na wagonjwa wenye changamoto za akili, bipolar disorder. Watu wa afya mnaweza kuwa mnanielewa vizuri, bipolar psychotic features, bado tumewekea mkono na Bwana Yesu akawaponya. Tumekutana na watu ambao wana shida za damu, damu haziendi kwenye vidole, damu zimepata changamoto, watoto utapia mlo, bado hayo yote ni magonjwa kwa sababu ya vyakula ambavyo wameshindwa kuvipata, lakini all in all Bwana Yesu anaweza kuponya mambo yote. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, hizi ni karama ambazo Roho Mtakatifu anaziachilia kwa ajili ya kufaidiana. Roho Mtakatifu anaachilia karama ndani ya mtu kwa ajili ya kwanza iwe faida kwake mwenyewe na iwe faida kwa watu wengine. Hizi karama unazipata ukizitaka. Ndio maana Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza sema follow after charity and eager desire the spiritual gifts. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Ukitaka karama ya rohoni, Roho Mtakatifu anakusaidia. Ukimwomba Roho Mtakatifu sawa sawa na Luka sura ya 11 pale mstari wa 13 anasema ukimwomba Mungu Roho Mtakatifu, Mungu atakupatia Roho Mtakatifu. Ukimwomba Roho Mtakatifu akusaidie karama fulani, Roho Mtakatifu kweli anakupa, lakini inahitaji consistency katika maombi ambayo unakuwa unayaomba mara kwa mara. Lakini pia unaweza kupata hizi karama kwa kuwekewa mkono. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo nadhani, anamwambia usiache kutumia karama ambayo imewekwa juu yako kwa kuwekewa mikono na wazee. Usiache kutumia karama ambayo imewekwa juu yako kwa kuwekewa mikono na wazee, kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee, watu ambao tayari wanazo hizo karama, sababu huwezi ukampa mtu kitu ambacho wewe hauna. Unawapa watu kitu ambacho wewe unacho. Kwa hiyo unaweza kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ana karama fulani, karama au ana huduma fulani, akakuwekea mkono juu yako na wewe ukapokea hiyo karama na ukapokea hiyo huduma. Lakini hizi ni karama ambazo Roho Mtakatifu anatupa bure, hauhitaji kununua. Unajua kuna mchawi mmoja alikuwa anaitwa Simoni Bar-Yesu. Yeye alitaka kuwapa fedha wale mitume ili kwamba waweze kupokea karama kama ambavyo wao wanazo. Wakamkemea kwa jina la Yesu kwamba hizi karama sisi hatukupewa kwa kununua. Roho Mtakatifu yupo na anatenda kazi, na ndiye ambaye atatupa kumsikia Yesu, ndiye ambaye atatufanya kuishi sawasawa na Mungu, ndiye ambaye anaachilia uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii neno la uzima, tunakukaribisha siku ya Jumapili kanisani.
Making Disciples, kama ambavyo unaona Making Disciples for Making Disciples Christian Center Tanzania. Kila Jumapili tunasali. Mtumishi wa Mungu atakuja ataelezea zaidi mawasiliano yao. Karibu sana ibadani, sisi tunakukaribisha sana. Mungu bado yupo hai, Yesu Kristo bado yupo hai na bado ana watumishi wake, mitume na manabii ambao wanaendelea kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekupa hiyo summary ya karama tisa za Roho Mtakatifu ambazo zimeelezwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Roho Mtakatifu ni halisi. Roho Mtakatifu ndiye chachu ya mabadiliko. Ni chachu ya mabadiliko, ni chachu ya uamsho katika kizazi hiki. Unaona kipindi kile ambacho Mungu alipokuwa anaanza kuumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu. Alafu anatuambia Roho wa Mungu alikuwa ametulia, giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji, giza lilikuwa nene kabla Mungu hajaanza kuumba. And now we see the Spirit of God. Tunamwona Roho Mtakatifu akiwa ametulia, Roho Mtakatifu akiwa ameatamia pale katikati ya giza. Tunamwona Roho Mtakatifu akiwa amekaa katikati ya mahali palipokuwa ukiwa na tena utupu. Anasema the earth was void and formless, haikuwa na sura, ilikuwa imeharibika. Kizazi chetu kinamhitaji Roho Mtakatifu. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu zaidi. Vijana huko mtaani wanamhitaji Roho Mtakatifu. Sisi wainjilisti ambao tunahubiri kazi ya Mungu lazima tutembee katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu aliwaambia kwamba hamwezi kufanya jambo lolote lile hapa duniani isipokuwa mpaka pale mtakapokuwa mmepokea nguvu, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria na mpaka mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu ndiye kila kitu. Unapotaka kuleta transformation, when you want to bring revival, bado tunamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anabadilisha watu. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 anasema Roho wa Mungu atakujilia juu yako na utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako kwa nguvu na atakugeuza na utakuwa mtu mwingine. Mtu yeyote yule ambaye anakuwa chachu ya mabadiliko katika kizazi chetu, katika jamii yetu, katika nchi yetu, popote pale, lazima awe ameguswa na nguvu za Roho Mtakatifu. Viongozi serikalini lazima wawe na Roho wa Mungu. Tunaona watumishi wa Mungu akina Daniel. Daniel ukisoma sura ya 6 pale mstari wa 3 anasema the spirit of excellence was upon him, roho iliyo bora, roho bora ilikuwa juu yake. Na alikuwa ni kiongozi wa serikali. Serikali inahitaji watu waadilifu, lakini hatuwezi tukapata watu waadilifu isipokuwa watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Vijana tunahitaji watu waadilifu, tunahitaji watu wenye nguvu za Mungu, watu wenye uamsho, watu wenye chachu ya mabadiliko. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, nyinyi ni chumvi ya dunia. Katika Mathayo sura ya 4 mstari, sura ya 5 mstari wa 14, nyinyi ni chumvi. We are the agents of transformation. We are the salt of this earth. Sisi ndio nuru ya ulimwengu. Dunia haiwezi kuwa na nuru mpaka pale watu ambao wako na Mungu wawepo duniani. Na ndio maana mambo machafu yataanza kutokea kanisa likiondoka. Mabadiliko yataanza kutokea sana kanisa likiondoka duniani. Mambo ya giza yataanza kutokea sana watu ambao wana Roho Mtakatifu akiwa wameondoka duniani. Roho Mtakatifu akiondoka, watu kanisa likiondoka, mambo mabaya yataanza kutokea. Sababu sisi ndio ambao tunaleta amani katika dunia. Sisi ndio ambao tunatia nuru katika dunia. Sisi ndio ambao tunaleta ladha ya kuwepo watu wengine hapa duniani. Bila sisi hapa duniani hakuna ladha ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana. Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakufanya uwe mtu wa transformation. Kijana mwenzangu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, vijana, mabinti ambao mpo vyuoni, ambao mnataka kumtumikia Mungu, you can never be an agent of transformation unless the Spirit of God rests upon you. Isipokuwa Roho Mtakatifu akiwa juu yako tu unaweza kuleta mabadiliko makubwa. Shuleni ambapo unasoma bado unamhitaji Mungu, kazini kwako bado unamhitaji Mungu, katika chuo ambacho unasoma bado unamhitaji Roho Mtakatifu. You need the Spirit of God, unamhitaji Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakusaidia kuomba. Sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Anasema Roho Mtakatifu atasaidia kuomba kwa kuugua isivyoweza kutamkika. Na habari njema ni kwamba Roho Mtakatifu anakutamani sana. Anasema au mwazani ya kwamba maandiko yanena bure. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 pale mstari wa 5 anasema msizani ya kwamba maandiko yananena bure. Huyu Roho Mtakatifu akaenda neno, anawatamani sana kiasi cha kuona wivu. Anakutamani Roho Mtakatifu sababu anataka akutumie, anataka uwe wakala wa uamsho, anataka kuwa agent of change, anataka kukufanya wewe kuwa bora zaidi. Roho bora inatakiwa kukaa ndani yako. Roho bora inatakiwa kukaa ndani yako. Uko kazini kwako, katika biashara hiyo ambayo unafanya, unahitaji hekima. Washangaa hakuna wateja, usiende kwa nguvu za giza. Bado tunaye Mungu ambaye ametupa akili, anasema kukuhekimisha. Umeyajua maandiko, umemjua Roho wa Mungu ambaye atakuhekimisha, atakupa hekima. Unahitaji Mungu, unahitaji katika biashara yako ndogo hiyo ambayo unaifanya, unahitaji hekima. Unakutana na changamoto, haujui nini cha kufanya, bado unahitaji hekima pia, unahitaji maarifa. Chanzo cha hii changamoto ni nini? Dunia ipo katika kutafuta majibu. Wamesahau ya kwamba majibu wanayo watu wa Mungu.
Wewe Mkristo ambaye unanisikiliza jioni ya leo, wewe ndiye jibu la taifa hili. Wewe ni jibu la nyumba yako, wewe ni jibu ya familia ambayo unatoka, wewe ni jibu la sehemu ambayo upo, wewe ni jibu, umebeba majibu kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinafanya kazi ndani yako. Wanasahau changamoto zinatokea. Unaweza kuta kanisa inakutana na changamoto, vijana wote pale hawana majibu, makazini huko watu wanakutana na changamoto, mavioni huko watu wanakutana na changamoto. Wakristo tunakaa kimya. Ewe mtu wa Mungu, wewe ndiye majibu ya taifa hili. Wewe ndiye umebeba majibu, wewe ndiye ambaye umebeba majibu. Suluhisho liko ndani yako, imo ndani yako, imo roho ndani ya mtu. Sasa na Ayubu 32:8, for there is a spirit in man and the breath of the Almighty gives men understanding. Inawapa hekima, inawapa akili. Atafanyaje kazi Roho Mtakatifu? Kwa kutumia hizo karama ambazo nimekueleza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 4, anasema kwamba wale mitume waliweza kufanya ushawishi mkubwa kwa watu ambao walikuwa wanawazunguka. Walileta ushawishi, walileta mabadiliko, walitenda kazi, walileta ishara za kimungu kwa karama. Na sehemu nyingine hizi karama za Roho Mtakatifu zinaitwa magawanyo ya Roho Mtakatifu. Sasa na Waebrania sura ya 2 mstari wa 4 yanaitwa magawanyo ya Roho Mtakatifu. Kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu ambayo yalikuwa juu yao, waliweza kuleta majibu, waliweza kutenda miujiza, waliweza kubadilisha mahali ambapo walikuwepo. Changamoto ziko nyingi sana. Roho za giza zinatenda kazi kila siku. Ndio maana Paulo anatuambia tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa maana kushindana kwetu sisi, anasema si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya kuwa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hizi spirit, the spirit ndizo ambazo zina influence. Roho ndizo ambazo zina influence watu kufanya vitu. Roho ndizo ambazo zina influence matukio, ndizo ambazo zinasukuma matukio fulani yatokee. Washangaa kuna ajali tu imetokea ghafla, washangaa kuna changamoto fulani imetokea ghafla. Ni roho za giza ndizo ambazo zinasukuma matukio yatokee. Unawezaje kutoka katikati yao? Unawezaje kusurvive katika ulimwengu? Bado kwa Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani yako. Roho Mtakatifu yupo na ukimtamani bado anaweza kukusaidia. Ukizitamani hizi karama sawa sawa na Korinto wa kwanza ambao tumeisoma, asema desire the spiritual gifts. Zitamani karama za Roho Mtakatifu. Ukizitamani unakuwa unamwomba Mungu, nataka kutembea katika neno la hekima, nataka kutembea katika neno la maarifa, nataka kutembea katika karama ya uponyaji, nataka kutembea katika matendo ya miujiza, nataka kutembea katika karama ya imani. Unaona Yesu alimwombea Petro, kitabu cha Luka sura ya 16, asema Petro, shetani anataka kuwachezea, anataka kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea imani yako isitikisike. Utakapoimarika waimarishe na wenzako. Imani tunaiombea Mungu, naomba niongezee imani, nipe imani zaidi na zaidi. Kadri unavyokuwa na imani zaidi ndivyo ambavyo vitu vya kimungu vina. Kumbuka nilivyokuwa nakuelezea karama ya imani is a channel of direct communication channel between God and man, channel ya mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mwanadamu na Mungu. Ni mkono, imani ni mkono wa kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Imani ni daraja kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu. Kwa kadri unavyozidi kukua katika imani, kadri unavyozidi kukua katika kumjua Mungu, ndivyo ambavyo unapata access ya mambo mengi ya rohoni, ndivyo ambavyo unapata access ya vitu vingi vya kimungu, unavipokea vitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana wewe ambao umesikiliza mafundisho haya. Mtumishi wa Mungu atakuja, ataendelea kumalizia katika kipengele cha mawasiliano na mambo mengine kama hayo. Ubarikiwe sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Luis Malole. Amen.
Amina sana mtumishi wa Mungu ambao umetoka hapa. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa wewe mtazamaji ambao umeendelea kutufuatilia tukiwa mwanzo wa kipindi, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Napenda nikwambie kwamba endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyopatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, YouTube na TikTok. Unaweza ukaandika jina Making Disciples Christian Center na hapo utapata mafundisho yetu yote na matukio yetu ya wiki nzima, huku kila siku ya Jumatatu tuona kipindi kizuri cha Shout for Joy, piga shangwe kwa Bwana, kikifanyika hapa hapa live kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siku ya Alhamisi kama siku ya leo tuona kipindi kizuri hiki cha kujifunza neno la Mungu, neno la uzima. Lakini siku ya Ijumaa tuona kipindi kizuri cha Power of Prayer kinachoanza saa 3 kamili mpaka saa 6 kamili usiku. Usitoke kwenye TV yako, usitoke kwenye simu yako. Mungu wa mbinguni ana mpango na wewe. Mungu wa mbinguni anahitaji kubariki, kama mtumishi wa Mungu alivyotoka hapa kuelezea namna ya karama na Roho Mtakatifu. Mungu anahitaji kufanya kitu kwenye maisha yako, na ndiyo maana Mungu akaachilia maono na ufunuo kwa mpako mafuta wake Pastor Onesphore Masiameti kwa ajili ya kuachilia vipindi hivi ambavyo vimekuwa ni baraka kwenye taifa na dunia nzima kwa kizazi hiki cha leo ambacho kinamhitaji Mungu na nguvu zake. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nipende kukaribisha katika ibada zetu ambazo zinafanyika pale Kibo Park, Kibo Hall pale Ubungo. Wewe ni kupanda gari na kwenda Mbezi, ukifika Kibo Shuka na mkono wa kulia ndipo ilipo kanisa letu ili la Making Disciples Christian Center. Tunafanya ibada zetu kila siku Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana, lakini bila kusahau kuanzia saa 8 kamili mchana mpaka saa 11 jioni inakuwa ni ibada ya vijana, ambazo ibada zote hizi zinakuwa ni ibada za neno la Mungu, lakini pia zinakuwa ibada za maombi na maombezi. Kwa wewe mwenye shida, wewe mwenye magonjwa, wewe mwenye changamoto yoyote, unakaribishwa na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Kumbuka kwamba pale wapo watumishi wa Mungu ambao watakufundisha neno la Mungu, lakini pia watakuombea, lakini pia watakushauri mambo mengi, mambo ya kiuchumi, mambo ya kimahusiano, lakini pia mambo ya kielimu. Wapo kwa ajili ya kukuletea habari njema na kuleta neema katika maisha yako. Kumbuka kwamba mtumishi wa Mungu ametoka hapa kuelezea habari ya Roho Mtakatifu, na hiyo ndiyo kazi yake. Watumishi wa Mungu wapo kwa ajili ya kutia moyo na kujenga tena, ili uweze kusimama na kuendelea kumtumainia Mungu hapa duniani na kuona ufalme wa Mungu katika maisha yako. Mimi nikutakia usiku mzuri na usiku mwema na weekend njema. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa hapa live kwenye channel zetu za Making Disciples Christian Center. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kuwe na usiku mzuri na damu ya Yesu ikufanike. Amen.